Sijui kusoma na kuandika.
Sasa wewe unaenda kama semaji ndugu yangu.
Kweli ya sofa kafaa wema akiba.
Wewe si ndio mpiga debe mwenyewe?
Nani? Wewe katengua kauli yako. Unasemaje? Sogea nikuone.
Chawa kama chawa.
Sasa ndio influencer wa Kiswahili.
Hivi Doto.
Mwamba anashuka.
Nishuke nende wapi? Acha umbea. Mlango mmezuia nyie, mimi nashukaje?
Tunapisha.
Mimi nashukaje?
Tunapisha hapo kiongozi, unashuka.
Nendeni, kuna wasanii kule mkawai mkawachukulia maelezo. Acheni umbea. Ndugu yangu. Nisema oh, mzee afikishi siku ngapi? Haya. Na leo tunamvisha pete. Ah, nende wapi bwana? Mtanitoa macho bure, cheki mic.
Ngoja ashuke basi, ngoja ashuke
Mtanitoa macho.
Usirudishe tena nyuma hapo.
ili tuweze kuzungumza naye hapa.
Bwana Mpena.
Kama mnavyomuona Magari tayari kabisa ameshafika eneo la tukio.
Mlete koti langu. Watu watakuja kunitoa macho bure.
Hapo anajiandaa kushuka kwenye ndinga kwa ajili ya kuzungumza nasi. Ana lipi la kuzungumza kuhusu engagement ya Haji Manara na Zailisa. Kama mnavyoona hiyo ni suti, koti hilo linaenda kuingia mwilini kabisa kwa Dotto Magari. Mwamba huyo anashuka sasa, mtazamaji, kama mnavyomuona
Ndio, huyu ni Dotto Magari sasa hivi anashuka naye amewadia katika eneo la tukio.
huyo hapo tayari kabisa anaingia kwenye jumba rasmi kabisa, suti moja kali sana.
Huyo hapo na tunaona anavaa koti lake sasa hivi.
Anakwambia na hapa ipo. Kwa hiyo atinge suti hiyo, alafu then tuendelee kuzungumza naye hapa.
Na tunaendelea.
Anazungumziaje siku hii ya Haji Manara na Zailisa, engagement muhimu kabisa hiyo ambayo leo imekusanya watu wengi sana hapa. Angalieni jamani alipotokelezea mwamba huyo.
Na hapa ipo kweli,
Anakwambia na hapa ipo. Ngoja geuke kidogo tuweze kueleza.
tumuulize na
Huyu ni Dotto Magari na yupo hapa sasa hivi anavaa anashuka, na yeye ameshawasili katika eneo la tukio. Tunamuona huyu kavaa
Jamani, hizo taa sasa.
Nimesoma.
suti ya bei mbaya sana.
Saidia unamjua ongea wewe.
Nataka nipite.
Nitaje basi jina.
Tena.
Nitaje jina lake bwana Doto bwana.
Subiri basi.
Haya tayari jamani.
Jamani, sasa tusisukumane, kwa nini tunasukumana?
Sasa tutanue basi.
Tukae vizuri makameramani mpate tu video.
Bwana, mimi sina cha kuongea chochote. Mlikuwa muamini mshaamini. Sawa? Haya, nendeni na maiki zenu. Mimi sina cha kuongea chochote. Na si mnajua kuna ugonjwa wa macho, maana hapa ujue mwanasheria wangu anakuoneni mtashtakiwa kesho.
Hongera sana Dotto Magari kwa kupewa nafasi ya kuwa msemaji wa kapo ya Haji Manara.
Nakusikiliza, unasemaje?
Okay, leo ni siku special kabisa kwa ajili ya bosi wako. Maana Haji Manara kwa sasa hivi kwa ajili watu wanasema hivi.
Ndio bosi wangu wewe.
Sasa sijui wewe una lipi kwanza la kumweleza bosi siku yake special kama ya leo?
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji hadi Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1889-54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, STV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalii sijui katuni, hawakuangaliwe kichogo chako, ni Haji Manara na Zailisa Dotto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi rais wa Jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli.
Okay.
Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Dotto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kwisha habari ya Zailisa.
Hiyo unasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona kwenye comment ya watu.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka shani uzi. Tokeni. Sogeni na maiki zenu.
Okay.
Sogeni na sogeni maiki.
Ngoja kwanza Dotto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni. Nadhani unaona.
Mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samahani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia walio wengi.
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwani uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hiyo? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuja kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Dotto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna chochote?
Okay, sawa. Sawa, labda sawa. Unaipa asilimia ngapi hii kapo hii?
Hebu sogea. Sogea na kigazi yangu bwana, sogeeni bwana.
Unaipa asilimia ngapi Dotto Magari? Wengi hawadumu kwenye ndoa, labda hii, labda unaweza kumshauri Haji Manara.
Sogeeni bwana. Labda shangazi yako ndo azungumzie muonekano wa leo. Sogeeni bwana.
Sisi ninavyokimbia.
Bwana sogeni na hela bwana. Na hela kuna hela. Hebu acheni. Waandishi wa habari mshapitia wizi wa mfukoni. Oya, mnapenda.
Umbea hii.
Doto, tuzungumzie basi Manara.
Hamna chochote. Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya nini.
Mike. Ah. Wow. Niangusha rafa ile aise mzee wangu.
Sema wewe mnapo. Mimi haraka haraka hebu sogeni. Jamani.
Subiri tuone, subiri kwanza Doto nani?
Eh bana, unajua nitakushtakini.
Ataje.
Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Vazi hilo, watu wanataka ajue gharama ile.
Unaona donge. Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kwa ngopea kama nyumba mtu Fudenke. Wewe sema wewe utea. Doto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana ni kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanyi kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay?
Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10, sio mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich populos. Unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe?
Coach.
Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa hapa.
Leo vipi
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini wewe?
Tulitegemea Uncle Doto, tulitegemea labda kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Ushaniona na nani? Mama nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa.
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
Anakuwa ana pressure kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV, nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huku unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili Doto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tunazailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Doto labda Doto tueleweshe.
Naona tafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi. Ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 wewe kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba baba mzazi amesema kwamba tulikuwa naye, tumefanya interview naye, hebu tusikilize basi Doto, sisi tulishafanya interview naye.
Kufa leo wewe kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo? Ulikuwa naye wapi? Ulikuwa nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, una akili? Wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Wewe kwa nini unaniuliza maswali?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni wanakutukana ujue.
Kwa nini unaniuliza? Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Doto, tuliona posti ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single na sasa hivi ana mtu.
Sijamaliza swali umeanza matusi.
Unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara tu. Ndio najua hapa, ndio nielezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, ni kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndio la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Waangalie watazamaji, waambie ukweli.
Yaani tutakutoa ni shai. Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenyewe embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplan kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Wewe unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini yani?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena.
Doto Magari, kamera huku.
Hii shughuli ya kiserikali si ya Haji tena. Hii shughuli.
Angalia kamera.